Karibu katika ibada ya siku ya leo. Nataka nichukue muda huu ambaye Mungu ameweza kubariki, Mungu ameweza kukubali, ili tukaweze kuwa na nyinyi pamoja katika ibada ya siku ya leo. Tunafahamu ya kwamba kanisa ni wewe na moyo wako ndio kanisa. Ndio maana wakati huu ambao ni wakati bora, wakati wa baraka, nataka nikaribisheni kwa baraka tena kwa unyenyekevu, tunapoenda kusikia mahubiri, tunapoenda kulishwa na neno, tunapoenda kusikia maabudu, tunapoenda kusikia nyimbo, ukaweze kufungua moyo wako ili Mungu akaweze kunena na wewe, ili ukafungua moyo wako Mungu mwenyewe akaweze kusema na maisha yako. Angalia, ameweza kuwa mwema katika maisha yetu, hata katika wakati huu ambao mambo na majanga yamekuwa mengi, wakati huu wa shida, lakini bado Mungu ambaye ni msingi ametusimamisha na ameweza kutuelekeza, na taa yake ambayo inaongoza miguu yetu bado inang'aa, ikiweza kung'aa katika maisha yako, ikiweza kung'aa katika maisha yako na ndoa yako na familia yako na kazi zako. Karibu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Imba damu, damu ya Yesu, damu, damu oh ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Imba na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Imba damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha
Basi wapendwa, katika jina la Yesu Kristo nawakaribisha tena kwa ujumbe wa leo. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, na ni Jumapili njema, Jumapili ambayo tunakumbuka ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tuwasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Naomba kwamba tuweze kuomba ili tuweze kuingia katika neno. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neno lako. Tunakushukuru kwa siku ya leo ambayo ni siku ya ushindi, siku ambayo ulifufuka, siku ambayo historia ya ulimwengu ilibadilika. Na tunaomba Bwana, tunapoangalia neno lako, tunaomba uzungumze pamoja nasi, nena pamoja nasi Roho wa Mungu. Hebu na maneno ya kinywa changu na kutafakari kwa mioyo ya watu wako ikubalike machoni pako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Basi wapendwa, najua kwamba Jumapili nyingine njema ambao bado muko katika manyumba zenu na mnasikia ujumbe huu mkiwa nyumbani, naomba kwamba tuweze kuambatana pamoja katika kuangalia neno la Mungu siku ya leo, na neno la Mungu ambayo tunakumbuka juu ya Yesu Kristo aliyefufuka. Kumbuka kwamba leo ni siku ya Easter ambayo Yesu alifufuka, na kwa hivyo ujumbe wa leo nimeweka kichwa chake Jesus Christ our sufficient sacrifice. Yesu Kristo akiwa sadaka ama dhabihu ambayo yafaa na dhabihu ambayo yanatosha kabisa, sufficient, inatosha kabisa. Na naamini ya kwamba wengi mnakumbuka katika neno la Mungu tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 1 na mlango wa kwanza mpaka Mwanzo mlango wa kwanza na mlango wa pili na hata tena mlango wa tatu, tunaangalia ya kwamba Mungu aliumba binadamu pasipokuwa na dhambi. Ulimwengu mzima ulikuwa perfect. And so the creation of God ilikuwa perfect, kwamba Mungu aliumba kila kitu ikiwa safi. Lakini mwanadamu Adamu alipofika mlango wa tatu akaasi Mungu na hakutii neno la Mungu, na kwa hivyo kifo na curses, death and curses ikaja katika human history, katika kila binadamu. Na kwa hivyo dhambi ni very serious thing. Dhambi ni kitu ambayo ni mbaya, dhambi ambayo ni machukizo, dhambi ni kitu ambayo Mungu mtakatifu anachukia kabisa. Na Mungu ametupa utakatifu, na kwamba Mungu anatarajia kila mmoja awe mtakatifu machoni pake. Kila mmoja anahitaji. Na katika nchi na katika wana wa Israeli tunaangalia siku ambayo tunaita the atonement of sin, jambo ambalo tunaisema kwamba dhambi iliweza kusamehewa ama kusafishwa kabisa, kuoshwa kabisa na damu ambaye peke yake ni damu ya Yesu Kristo. Damu pekee yaweza kuondoa dhambi. Na katika human history tunaangalia kwamba Mungu katika neema yake, Mungu katika huruma zake, Mungu katika wisdom yake ama hekima yake, anaona kwamba dhambi ni very temporary, ni jambo ambalo ni ya muda mfupi sana. Na kwa hivyo Mungu alituma mwanawe Yesu Kristo ili aje na aweze kusafisha nawe dhabihu ambayo inatosha kabisa. Katika Agano Jipya tunaona kwamba Yesu Kristo katika Agano Jipya amekuja kutimiza yale ambayo iko katika Agano la Kale. Na kuna mambo machache ambayo tukiona katika Agano la Kale katika kitabu cha Walawi 16 ninaita highlights of the Day of Atonement, siku ambayo Mungu alikuwa anatakaza ama samea ulimwengu, anaondoa dhambi ya ulimwengu. Jambo la kwanza tunaona hapa kwamba nasema apart from having the other daily sacrifices, kila siku ilikuwa siku ambayo tunapata kusamehewa dhambi, tunaweza kupeana dhabihu ili tusamehewe dhambi zetu. Mungu alikubali siku hiyo kwamba dhambi ya hata wanyama ingeweza kutuondolea, lakini the priest angeingia katika ile tunaita the Holy of Holies, tunaita mahali patakatifu patakatifu. Siku hiyo alikuwa anachukua a bull ama ng'ombe au kondoo, au kwa wale hawakuwa na kitu hata ile tunaita Cheptuko katika Marakwet, eh? Cheptuko katika Marakwet, ile ambayo ndege, siku ndege, na anawekelea mkono wake kwa ile ndege, alafu anaachilia ile ndege iende katika dunia, ishara ya kwamba dhambi imechukuliwa kabisa. Na ndugu yangu, nataka uone ya kwamba siku hiyo Aaron, wana wa Aaron ndio walikuwa Walawi, ndio wale ambao walikuwa na hiyo sababu na jukumu hilo la kuweza, tunaita scapegoat, hiyo mbuzi ama ile njiwa tunaita scapegoat. Walikuwa na hiyo nguvu ya kuweza na kibali kutoka kwa Mungu kwamba wanawekelea mkono, na wewe na mimi tulikuwa tungepeleka ng'ombe yetu ama mbuzi yetu ama njiwa yetu awekelee, na anapoachilia ni ishara kutuonyesha kwamba dhambi zetu zimebebwa. Lakini nashukuru Mungu kwamba haingefaa, haingetosha. Na kwa hivyo katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 23 mpaka 37 tunaona ya kwamba Yesu Kristo alipokuja ulimwengu, Yesu Kristo alisulubiwa, Yesu Kristo alitusiwa, na even baada ya kuweka katika kaburi, Yesu Kristo akafufuka. Na kuna mambo machache ambao naita kwamba ujumbe wa Yesu, naita ujumbe ambao Yesu Kristo alihubiri, na ujumbe huu ni ujumbe ambao ni safi sana kwa kila mmoja wetu atatuhubiri. Ulimwengu anatarajia mahubiri haya kutoka wewe na mimi. Na maneno haya ni maneno ambayo Yesu Kristo akiwa amesimama, akiwa pale msalabani, akiwa anaangalia chini. Sikia vile neno la Mungu inavyosema, ama katika mlango wa 19 Biblia inasema, mstari wa 23, baada Yohana 19 mstari wa 28. Baada ya haya Yesu hali alikuwa mambo yote yamemalizika, akasema ili akitimiza maandiko, naona kiu. Sikiza neno hilo. Yesu Kristo alilia msalabani, aliangalia msalabani. Lakini kumbuka ya kwamba aliangalia pande huu na anaangalia pande huu, na pande mwingine kulikuweko na hawa ambao tunaita wezi au tunaita wahalifu wawili ambao walikuwa wamesulubiwa, mmoja upande huu, mmoja upande huu. Na Yesu akiangalia ule umati, ukiwa na umati ambao hata Mary Magdalena alikuwa na Mary mke wa Kayeba alikuwa, akiangalia katika ulimwengu ule, Yesu akasema maneno haya ambayo nataka kabisa utazame na uangalie. Kumbuka kwamba kuna watu wengi, ile tunaita mob, multitude, watu wengi ambao walikuwa wanatazama. Na Yesu Kristo angeweza kuinua mikono yake kwa sababu ya ile msumari vile ambavyo alipigiliwa. Lakini alisema maneno haya. Jambo la kwanza alisema, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Maneno haya ni maneno mazito sana. Wewe na mimi tunaweza jua ya kwamba kama mwanadamu ni ngumu hata kusamehe marafiki zetu ambao wametukosea. Ni ngumu sana. Tunajua kwamba ni ngumu. Hata wakati mwingine, wakati watu wamekudhihaki kabisa, wamekutusi mbele na ama wamesema maneno mabaya juu yako, ama maneno ambayo sio sawa juu yako. Kumbuka ya kwamba maneno haya Yesu alisema uwasamehe. Na Yesu alisema maneno haya akisamehe wale ambao walimpiga, wale ambao ni maadui zake, wale ambao ni marafiki zake. Angeweza kusema maneno haya na kusema, "Baba, uwasamehe." Alilia, "Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo." Ndugu zangu wapendwa, tujifunze jambo kupitia maneno haya ya Yesu Kristo, maneno hii ya msamaha. Nataka ujue kuna vijana wawili ambao siku moja walipatikana kwamba walikuwa wanatusiana, walipigana. Na daktari jioni moja akawaambia, "Vijana, unahitaji kuomba msamaha ndugu yako." Mmoja akasema, Baada ya muda kushauriwa, akasema nataka nimsamehe, lakini kesho ataniona. Mara mingi tunakuwa na hali kama hiyo, lakini Yesu akipenda willingly akaomba msamaha kwa ajili ya adui zake, jambo ambalo tunapaswa kujifunza hata wakati huu wa Easter, na tuweze kusamehe maadui zetu, tuwasamehe marafiki zetu, tupeane msamaha huu kwa kila mahali ambao Yesu alihubiri. Jambo la pili, Yesu alihubiri ujumbe wa wokovu kwa huyu mwizi ambao alikuwa pande huu na mwizi ambao ulikuwa, sikiza, moja anasema kama wewe ni mwana wa Mungu ujiokoe na utuokoe na sisi. Lakini mmoja akasema ukifika kwa Baba unikumbuke mimi. Na Yesu akamwambia huyu maneno haya ule mwingine kwamba huyu ambaye alisema leo utakuwa na mimi katika mji wa paradiso. Ujumbe wa wokovu, ujumbe ambao Yesu alisema a very great assurance, hakikisho la wokovu ambao anamwambia huyu mwizi, huyu ambaye alisulubiwa pamoja na yeye kwamba leo utakuwa na mimi. Tunahitaji kupeana ujumbe huu katika ulimwengu. Kuna watu wengi ambao bado wanateswa, kuna wengi ambao wanateswa na maadui shetani, wale ambao wameingia katika madawa ya kulevya, wale ambao wameingia katika anasa ya ulimwengu. Tunapaswa kupeleka ujumbe huu kwao, kwa sababu Mungu anawapenda hawa pia vile ambavyo mimi ninapendwa na huyu Yesu. Ujumbe la tatu ambao ningependa uangalie msimu huu wa Pasaka ni mjumbe ambao ninaita as a wonderful sermon of a personal affliction ama affection. Jambo hili ambao naita kwamba ujumbe ambao Yesu akiangalia katika msalaba akaona upendo mwingi na akawa na upendo mwingi sana. Akaona mama yake ambaye alikuwa anampenda akilia, akaona Mary akilia, the wife of Cleopas, akaona Mary Magdalena, akaona wanafunzi wake, hata ule ambaye alikuwa anampenda Yohana ambaye alikuwa anapendwa sana. Tunajua kwamba historia wanasema kwamba alipendwa, na alipoangalia hawa akawa na huruma nyingi sana, mpaka akamwambia ule mama alipolia, angalia ndio hiyo mama wako. Wengine wanaweza kusema kwamba neno hili ilikuwa very derogatory, lakini sio hiyo, ilikuwa neno ambayo ni affection. Yohana alielewa sana kile ambayo alikuwa anajua, alikuwa anasema, kwa sababu mara hiyo hiyo Biblia inasema kwamba alimshika mkono na akaenda pamoja na yeye. Ndugu zangu, we need to have affection. Angalia, tuna janga hili ambalo tunapitia katika ulimwengu ya corona virus. Ni ujanga ambao tunasema kwamba imetesa ulimwengu, imeshinda ulimwengu, lakini mara nyingi tunaweza kuwa na shughuli nyingi, tujazwe na shughuli nyingi mpaka tusahau kuonyesha moyo kama huu wa Yesu Kristo, ambao tunakuwa na utu wa kibinafsi na kwenda na kuweza kuzungumza na hata kuombea na kuonyesha upendo wetu. Sasa angalia maneno haya ya upendo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13. Ningependa kila mmoja wetu msimu huu tuweze kuangalia maneno haya ya upendo, vile upendo ulivyo, kwamba upendo hauna mabaya, upendo hauchukii, upendo unavumilia. Tuvumilie hata wenzetu ambao wanatutesa wakati huu. Jambo la nne ambao ni ujumbe maalum ambao ningependa tukumbuke katika nyakati hii ni kwamba kilio cha Yesu Kristo ambao alisema Eloi, Eloi lama sabaktani, Baba wangu Baba, mbona umeniacha? Jambo hili ni jambo ambalo nataka uangalie kwa uzito kwamba Yesu alilia kwa sababu gani? Mungu Baba hangeona mwana wake, sio mwana wake sasa, hangeona dhambi ambayo mwana wake alikuwa anabeba kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Lakini kwa sababu ya damu ya Kristo Yesu tumepata kuoshwa, tumepata nguvu mpya, tumevalishwa taji la wokovu, tumevalishwa taji la utakatifu.
Kwa sababu Mungu anaangalia sisi kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Lakini kikumbuka kilio hicho, Bwana wangu, Bwana wangu, mbona umetuacha? Na nataka nigusie hata kwamba hata kama unapitia nyakati ngumu, wakati uchumi umeharibika, wakati uchumi wetu kama Wakenya umeharibika, wakati uchumi wako kama ubinafsi, kama hata mtu ambao ulikuwa unauza hata mboga ama nini, usione haya kwamba Mungu amekuacha, lakini Mungu ako pamoja nasi. Na hakika kama Wakenya, we will come out stronger. Naona omba tu ya kwamba sote kama Wakenya tuweze kusema, mimi kama Mkenya ninasimama wima, mimi kama Mkristo ninasimama wima na kushinda maovu. Lakini kumbuka, so wakati huo wewe na mimi tulikuwa wenye dhambi. Jambo la tano ambao tunaangalia, Baba alisema, Yesu alisema msalabani, ninasikia kiu, I am thirsty. Meaning ya kwamba jambo hili ilionyesha kwamba Yesu Kristo alikuwa mwanadamu. Kumbuka alikuwa 100% man, 100% God, lakini alikuwa mwanadamu ambaye alionyesha kwamba hata kama alikuwa mwanadamu wakati huo, aliacha utukufu wake kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili mimi na wewe tupate ondoleo la dhambi. Ndugu yangu, dada yangu, mtoto wangu, kumbuka maneno haya kwamba Yesu alichukua mwili huu wa mwanadamu, akavaa hali ya mwanadamu ili atuelewe mimi na wewe jambo ambalo tunapitia, kwamba aelewe kile ambao wewe unapitia hata saizi, majaribu ambayo unapitia, alijaribiwa hivyo. Na kwa hivyo usikufe moyo, kwa sababu Bwana ako pamoja nasi, na hakika tutashinda majaribu ya mwovu shetani. Ujumbe wa sita ambao tunaona Yesu Kristo alikipeana msalabani, ujumbe ambaye ninaita a complete victory, ambaye alisema it is finished, imeisha. Hey, jambo la wokovu, maisha la wokovu dada yangu, maisha ya wokovu ndugu yangu, imeisha. Dhambi imeisha, imemalizwa na Yesu mwenyewe msalabani. Na I could say that kwamba kupitia kwa damu yake aliyomwagika msalabani, ili atimize even the prophecy ambayo ilianza kusema, akawa mtiifu mpaka kifo, alitii mpaka mauti. Na wewe na mimi tunapaswa kumtii Yesu Kristo nyakati zote, tumtii Yesu Kristo. Chochote unachopitia umtii Yesu Kristo kwa yale ambayo amekuagiza. Anahitaji wewe na mimi tutembee katika maagizo yake. Ya mwisho na ya saba ni kwamba he preached a last sermon ambayo nimeita last sermon msalabani, kwa sababu ni ujumbe wa mwisho ambao unamaanisha confidence, ujumbe wa confidence ambaye anasema alisema kwamba unto thy hands I commit my spirit, ninaiweka roho yangu kwako. Hiyo ndio ujumbe ambao unasema kwa hakika Yesu aliweka mikono yake akasema, Baba, naiweka mkononi mwako roho yangu. Ndugu yangu, we have passed through the valley of the shadow of death. Nyakati ngumu, vile ambavyo Biblia inasema tunapitia wakati ngumu, tunapita valley of death, lakini tusisahau ya kwamba tuko na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatembea na uwepo wa Mungu wetu, tunatembea na Baba yetu. Mungu ako pamoja na wewe. Nikimalizia, nataka kusema hivi, nyakati hii ya Easter, msalaba wa Yesu ilikuwa na significance gani? Moja, it was mahali ambapo ilikuwa mahali pa execution. Jambo la pili, it was mahali ambapo ilikuwa mahali pa curse kwa Wayahudi. Jambo la tatu, ilikuwa mahali ambapo naita an altar of God. Ombi langu ya kwamba wewe utakutana na Bwana hata wakati wa likizo hii, iwe wakati mfupi ambao tunatazama kwamba Yesu Kristo amefanyika Mungu. He is a perfect sacrifice, dhabihu unaotosha. Sihitaji tena kupeana mbuzi, hauhitaji tena kutafuta mbuzi, hauhitaji kupeana dhabihu. Dhabihu ya kweli ni moyo wako. Tupeane mioyo yetu kwako. Na wewe ambao hujamjua Yesu Kristo, ningependa kukaribisha siku ya leo kusema, ikiwa huko hapa unasikia ujumbe huu katika nyumba yako, Umesikia katika runinga na haujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo, naomba ya kwamba uweze kupeana moyo wako sasa ili Mungu akutane na wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea msikilizaji wangu wa kwamba Mungu endelea kunena pamoja naye. Wale ambao hawajakutana pamoja na wewe Mungu, wale ambao wamepeana maisha yao leo, Mungu naomba kwamba ukaweze kuwasamehe dhambi zao. Wale ambao Mungu anakurudia leo, uwasimamishe tena. Wale ambao wameendelea katika njia, utukumbushe tena. Mungu utuponye, ponya nchi yetu. Tunakurudia tukijua kwamba wewe ni Mungu wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu awe pamoja nanyi tena mpaka tukutane, na naamini ya kwamba hivi karibuni tutakutana. Janga hili la corona tunashinda na turudi tena kanisani. Lakini ikiwa bado, tuendelee kutii serikali yetu, tukae manyumba zetu, lakini tuombe na utufuate katika mtandao huu. Mungu awabariki sana.